Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, tumefika mwisho, hii ndio ya mwisho katika daura hii ya ilmu, ambayo hii sasa tutafundishana namna ya kuswali practical, namna ya kuswali. Na kabla hapo tungependa kumshukuru pia ndugu yetu Kochie kwa vijana mashallah kuletea na kupatiana ihtimam pia katika mambo ya swala. Watu wafanya mazoezi na wakifika tena swala wafanye nini? Waende kuswali. Kwa hivyo tutafundishana namna ya kuswali kwa vitendo, na ndugu yetu hapa Alwi atakuwa ndio mwenye kuonesha, mimi nikiweza kuelezea. Ndugu zangu Waislamu, tusikizeni kwa makini, kwa sababu kutakuwa kuna maswali vile vile mwisho, na sasa maswali yataulizwa hapa hapa pia. Unao bodi hili hapa, waliona?
Ile bodi nalitaka mimi.
Waliona? Haya, na kuna vidude pia vile vile pia viko hivi hapa, umeviona? Kwa hivyo tusikizeni kwa makini, maswali yatatoka hapa hapa na mtu atakayepata atafanya nini? Kama mtakumbuka wale ambao walikuwa hapa na sisi mwaka jana, Sheikh Jambeni hapa alituelezea kuhusu kutawadha, namna ya kufanya nini. Hata akaletewa dishi hapa, Sheikh Jambeni akaletewa dishi hapa hapa mbele na maji, akatawadha mbele ya watu. Sasa nani ataweza kuja hapa kutuonesha tu namna ya kutawadha? Mtu mmoja tu. Haya, huyu hapa eh? Tuanze mwanzo tutawadhe, alafu mmoja atatufanyia adhani, mwingine atufanyie iqama, kisha tutaendelea na swala. Haya, bismillah. Mwanzo osha mkono. Haya, sikizeni kwa makini. Mwanzo nini? Osha mkono. Kisha sukutua kabisa hawa maji achilia kwenye pua. Wafanya vipi? Alafu watoa na mkono wako wa kushoto. Mara ngapi? Vipi? Hivi. Alafu watoa mkono. Haya, kisha waosha uso. Uso kuanzia wapi mpaka wapi? Waoneshe. Kuanzia pahali nywele zinapoanza mpaka kidevu. Na huku kutoka kwa sikio mpaka kwa sikio. Hebu nionyesheni. Mara ngapi? Haya, kisha waosha mikono miwili mara ngapi? Mwanzo anza na mkono gani? Wa kulia. Na mkono kuanzia hapa kwa wapi? Kisukusuku pia kimo ama hakimu? Sawa eh? Mpaka hapa juu. Mpaka wapi? Sawa. Mkono mwanzo, mkono wa kulia, kisha wa kushoto. Kisha wapangusa nywele kabisa na masikio. Wafanya vipi? Maji yale yale uliochukua maji, alafu wafanya hivi, waregesha juu, kisha waosha na hiyo hiyo, waosha na masikio. Nani anaweza kunionyesha tena? Hivi hivi, kisha tufanye zote hivi, alafu waregesha mbele, kisha masikio. Kisha baada ya hapo waosha miguu. Miguu mpaka wapi? Mpaka kwenye macho ya miguu. Sawa eh? Mara ngapi? Sawa eh? Njoo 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 tufanye adhana. Kisha baada ya kutawadha atafanya adhana.
Elekea mbele basi.
Hapo.
Haya, fanya adhana.
Angalia wale.
Ama angalia wale kwa nguvu, lakini toe sauti eh. Sogea hapa mbele, sogea hapa. Haya, usiogope.
Siogope, siogope.
Haya, asikizeni adhana, tufanyie adhana eh.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Sawa? Mashaallah. Takbir. Takbir. Sasa kijana mmoja huko aje atufanyie iqama. Njoo tufanyie iqama. Kwa nguvu, toa sauti eh. Kwa nguvu, kwa nguvu. Ha? Takbir. Sasa baada ya kufanya iqama nini? Swala. Baada ya kufanya iqama nini? Sasa tusikizeni kwa makini vipi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiswali. Sawa eh? Sikiza kwa makini. Sikiza kwa nini?
Kwa makini. Mtume sallallahu anasema, "Swallu kama raaitumuni usalli", swalini kama vile mmeniona mimi. Sasa sisi hatujamuona Mtume, tutajuaje? Hadithi hapa.
Hadithi ambazo zimepokelewa kutoka kwa Mtume Muhammad.
Sawa, yeye Mtume kama aliswali kuswali hivyo. Sasa msikize.
Nasema katika hadithi ambayo imepokelewa na Abu Huraira radhiallahu anhu, hadithi iko katika Abu Daud na Tirmidhi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, inna awwala ma yuhasabu bihi al-abdu yawma al-qiyama min amalihi salatuhu, jambo la kwanza ambalo mtu ataulizwa siku ya Kiyama, atafanyiwa hisabu siku ya Kiyama nini? Swala yake. Asema fa in saluhat, basi swala hiyo ikiweza kuwa sawa, faqad aflaha wa anjaha, hakika atakuwa amefaulu na amefaulu. Wa in fasadat, swala hiyo ikifanya nini? Ikiwa ikiharibike, faqad khaba, basi amepata hasara, wa khasira, na amekasirika. Kwa hivyo jambo la kwanza ambalo mtu atahesabiwa siku ya Kiyama nini? Swala. Akiweza kufaulu katika swala, basi amefanya nini? Amesevu. Na akiwa ataanguka katika swala, basi pia vile vile kama ndugu yetu alivyotuelezea, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia, sallu kama raaitumuni usalli. Hebu tuseme sote sallu kama raaitumuni. Mtume anasema swalini kama mnavyoona mimi nikifanya nini? Nikiswali. Pia vile vile imepokelewa ya hadithi ambayo inaitwa hadithul musi salatuhu, hadithi ya yule ambaye alikuwa akiswali vibaya mbele ya Mtume. Jina lake aitwa Khallad bin Rafi. Aitwa nani? Khallad bin Rafi. Huyu Khallad ibn Rafi huyu asema katika hadithi ipokelewa na Abu Huraira asema anna nabia sallallahu alaihi wasallam dakhala almasjid, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliingia msikitini, fadakhala rajulun, akaingia huyu Khallad, fasalla, akaswali. Akaingia nani? Khallad. Fasallama ala nabii, akaswali. Alipomaliza akamwamkia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamrejeshea salamu, akamwambia nini? Irji fasalli fa innaka Lam tusalli, rejea uswali. Kwa sababu gani? Hauja. Mara pili akaswali, akaja akamwambia Mtume, Mtume akamwambia nini? Irji fasalli fa innaka lam tusalli. Mara ngapi? Mara ya pili. Akaja akamwambia tena Mtume, akarejea tena mara ya tatu, Mtume akamwambia irji fasalli fa innaka lam tusalli, rejea uswali kwa sababu wewe haujaswali. Ndio akarejea kwa Mtume akamwambia, mimi sijui kuswali zaidi ya hivi, nifundishe. Mtume akafanya nini? Akamfundisha. Sawa eh? Ndio Mtume alisema swallu kama raaitumuni. Sawa eh? Kwa hivyo tutaanza katika ibada yetu ya swala. Jambo la kwanza ni kunuia ama kutia nia. Baada ya kutawadha vizuri na kupata kushaadhiniwa, kushafanyiwa iqama, sasa ni kutia nia ya kwa nini? Ya kuswali. Umeelewana eh? Kwa hivyo baada ya kusimama na kuelekea kibla, basi mtu atatia nia ya kuswali. Sawa? Nia mahali pake ni moyoni. Innamal a'malu, nia mahali pake ni wapi? Sawa eh? Na hakuna haijathibiti katika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba ametia nia ya kufanya nini? Ya kuzungumza, kusema na waitu ama nimetia nia uswali fardha. Nia ni wapi? Moyoni. Sawa eh? Tutajuaje kama nia ni moyoni? Kwa sababu hakuna kutamka, haijathibiti kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo baada ya kutia nia moyoni, umetoka nyumbani, nia yako ni kuja kuswali, jambo linalofuata ni nini? Takbiratul ihram. Inaitwa takbiratul ihram. Muonyeshe takbiratul ihram. Mkono waelekeza wapi? Angalieni mkono waelekea wapi eh? Sawa eh? Kwenye masikio, karibu na masikio, ama kwenye mabega, karibu na mabega.
Iwe hivi.
Hivi juu ama hivi eh? Pahali popote hapo. Lakini hakuna kufanya nini? Ati mtu aende hapa karibu na masikio ama hebu nionyesheni. Hapa ama hapa. Ama pahali popote baina ya hapo eh? Sawa. Alafu utasema nini?
Allahu Akbar.
Utasema vipi? Allahu Akbar. Kisha mkono utaweka vipi? Mkono utaweka vipi? Wa kulia juu ya wa kushoto. Sawa eh?
Sawa.
Kwenye kiganja. Usishike, si kwa ushike moyo. Angalia. Baina ya kifua na juu ya kitovu eh? Hivyo hivyo, sawa sawa. Unaona?
Sawa.
Kisha asema utaweka kiganja cha mkono wa kulia katika mkono wa kushoto juu ya kifua au chini yake kidogo. Sawa eh? Kwenye kifua au chini yake kidogo.
Kifua au
Kisha mtu atasoma dua ya kufungua swala. Baada ya takbiratul ihram mtu atasoma dua ya kufungua swala.
utasema Allahu Akbar.
Haya, angalieni Ali asema nini?
Unasema Allahu Akbar. Kisha usema nini? Wajjahtu
Wajjahtu.
anza
Hiyo inaitwa duaul istiftah. Inaitwa duaul istiftah. Aliyosomea duaul istiftah. Asikize. Alafu tutakuta moja hapa atakuja kufanya hivi hivi eh? Test itakuwa.
wajjahtu wajhiya lillahi, kuna
Wajjahtu wajhiya lilladhi fatara samawati.
alladhi fatara samawati wal ardh hanifan musliman wa ma ana minal mushrikin. Kisha nyingine inna salati
Haya sawa, sasa tusikize zingine. Hii ni moja. Kuna nyingine nasema subhanaka Allahumma bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka. Nyingine nasema Allahumma ba'id baini wa baina khataayaya kama ba'adta baina al-mashriqi wal maghrib.
Allahumma naqini min al-khataaya kama yunqqa ath-thawbu al-abyad min ad-danas. Allahumma ighsilni, Allahumma ighsil khataayaya bilma'i. Kisha baada ya dua ulistiftah, dua ya kufungua swala, mtu atajilinda na sheitani, asema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Kisha atasoma suratul, tusomee suratul Fatiha. Ayu,
Baada ya audhu billahi minash shaitani rajim unasema bismillahir rahmanir rahim.
sikizeni Sikizeni suratul Fatiha vizuri.
Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina as-siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin.
Haya, sikizeni mmoja pia wasoma katika sisi suratul Fatiha.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن
Kwa nguvu, kwa nguvu.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت
An'amta.
عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Mtu afaa aisikize vizuri suratul Fatiha, kwa sababu suratul Fatiha ukisoma vibaya swala yako haiswihi, kwisha. Sawa eh? Kwa hivyo mtu afaa asikize vizuri, aisome vizuri suratul Fatiha, sawa? Si kuisoma tu hivi hivi alhamdulillah, aisome nini kwa vizuri, akisikiza mwingine akisoma. Kwa hivyo Mtume asema haisihi swala ya asiyeisoma suratul Fatiha. Tumeelewana eh? Kwa hivyo haisihi swala kwa yule ambaye asiyeisoma suratul Fatiha. Kisha baada ya kusoma suratul Fatiha, kama wewe ni maamuma unasikiza ile ambayo anasoma imam eh? Na kama wewe ni imam unasoma sura nyingine apart from suratul Fatiha unaongeza sura eh? Tuongeze sura yote. Baada ya kumaliza suratul Fatiha unasoma sura nyingine ya Qur'an eh?
Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Umeelewana? Baada ya suratul Fatiha unasoma sura nyingine ya katika kwenye Qur'an, sawa eh? Kisha baada ya kusoma sura nyingine utafanya nini? Utarukuu. Utafanya nini? Utarukuu. Haya, tuone jinsi atakavyorukuu. Wasema nini? Angalia.
Utasema wala Allahu akbar,
Allahu Akbar. Haya, ngoja angalia vile anaporukuu eh.
kisha
Mmoja alimwona mtu wa rukuu, sahaba mmoja ambaye ni Hudhaifa bin Yaman, aliona mtu wa rukuu lakini haweki sawa ule mgongo wake. Unaona? Akamwambia weka sawa mgongo wako. Yule mtu akamwambia mimi naswali hivi miaka 40. Miaka mingapi?
40.
Akamwambia basi hiyo miaka 40 ilikuwa uswali wewe, kwa sababu mtu akirukuu lazima mgongo uwe sawa. Kisha baada ya kurukuu mtu atafanya nini? Atafanya i'tidal. Sawa eh? Kusimama baada ya rukuu. Hebu onyeshe baada ya rukuu.
Samia Allahu liman hamidah.
Sawa eh? Atainusha mkono eh? Kisha atasema nini? Sami Allahu. Sawa. Kisha atafanya nini sasa? Tumefika wapi? Baada ya kufanya i'tidal, kusimama baada ya rukuu, atafanya nini? Atafanya sijda. Haya, tuonyeshe na kusujudu. Sawa.
Ya nne, ya tano, ya sita, ya saba.
Kwa hivyo mtu afaa sujudu kwa viungo vingapi? Saba.
Ya kwanza uso na pua hiyo.
Angalieni, angalieni.
Mko ngapi hapa?
Toka bodi tuone kama itaketi.
Ali kiuno vizuri. Unaona eh? Angalia na mwingine atasema mja anakuwa karibu zaidi ya Mwenyezi Mungu wakati anapokuwa katika nini? Katika sijida eh? Basi mkithirishe kuomba dua katika, na dua ya sijida mtu atasema nini? Subhana rabbiyal a'la. Kisha baada ya kusujudu mtu ataketi kikao baina ya sijida mbili, ataketi kikao baina ya sijida mbili, ama ataongeza Allahumma ighfirli warhamni wajburni wahdini wahdini warzuqni, sawa eh? Kisha baada ya kusoma, baada ya kukaa baina ya sijida mbili, mtu atafanya nini?
Anainuka.
Kama ni swala ya rakaa mbili, basi akimaliza atarejea tena kwenye sijida, sawa eh? Baada ya rakaa yaani atarejea sijida ya pili, atasoma vile vile, na sijida ni vile vile, viungo vingapi? Saba. Kisha atakaa kwa tahajjud, tashahudi ya kwanza. Tashahudi ya ngapi? Ya kwanza. Akimaliza raka ile ya pili, kama raka ni nne, swala ya raka nne, ataketi tashahud ya kwanza. Na ukiketi hii tashahudi ya kwanza itakuwa ni kikao kile kile kama alipoketi yule ndugu yetu hapa eh? Atasema nini? Atahiyatu almubarakatu assalamu alayka. Sasa hiyo ni tashahudi ya kwanza tushamaliza. Sasa baada ya rakaa mbili, kama ni rakaa nne, mtu atainuka arejee vile vile rakaa tulipomaliza. Tumeelewana eh? Kisha tusome mwisho, mtu kuketi kikao cha tashahudi ya mwisho. Tashahudi ya ngapi? Ya mwisho. Ukifikia tashahudi ya mwisho, kile kikao ambao umeketi pale utabadilisha. Ulikuwa unaketia mguu mmoja, lakini sasa hivi utoketia mguu, itakuwa ni kikao cha tawarruk. Kwa vile kijana hajatuonyesha ndio.
Kusimamisha yote.
Unaona ile ya kwanza, ile ya kwanza tumekuwa umeketi hivi, si ndio? Umeona?
Maona, angalia.
Atahiyatu ya kwanza watu wameketi hivi, si ndio?
Angalia.
Ya pili
Ya mwisho hii. Anakaa mwisho.
weka chini sasa.
Angalia.
Mbili
Vile vile, lakini
Takbir.
kisha hii
Umeona?
sawa
Umeona? Kikao cha tahiyatu ya pili ni hichi eh?
cha mwisho.
Cha kwanza ni ile ya mguu, cha pili ni hichi. Sawa? Kisha utasoma tashahud, ukiketi kikao hicho utasoma tashahud atahiyatu ya mwisho ambao utaongezea, utasoma ile ya kwanza alafu utaongezea kumswalia Mtume, Allahumma salli ala Muhammad ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim. Kisha baada ya kumaliza hiyo, mtu ataweza kufanya nini? Kujilinda na Mwenyezi Mungu, kusoma dua, dua yoyote atajilinda Mwenyezi Mungu na mambo manne, sawa eh? Allahumma inni a'udhu bika min adhabi jahannam wa min adhabi al-qabr
ومن فتنة
wa min sharri.
المسيح الدجال.
Sawa eh? Tena narejelea, Allahumma inni a'udhu bika min adhabi jahannam wa min adhabi al-qabr wa min fitnati al-mahya wal mamat wa min sharri fitnati al-masihi. Kisha asema thumma yakhtaru ba'du min ad-du'a ma sha, kisha ataomba chochote katika dua. Kila mtu wetu katika sisi ana haja zake, si ndio? Kuna yule ambaye afanya mtihani ataka kufaulu, kuna yule ambaye mamake ni mgonjwa, ataomba dua hapa eh. Kuna yule ambaye ataka nini?
Pesa.
Eh?
Flus, flus.
Ataka boli, ataomba fulusi, mwingine ataka pesa.
Flus, flus.
Kisha atatoa nini?
Zaidi kama alikuwa kama
Atatoa salamu. Salamu kutoa ni uanza mkono wako wa
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
sawa eh? Sasa tutaangalia kwa ufupi eh? Kwa ufupi tutaangalia baadhi ya makosa ambayo yanafanyika katika swala. Sawa eh? Baadhi ya makosa ambayo watu wanafanya nini? Wanafanya katika swala. Jambo la kwanza tumesema mikono yafaa karibu na masikio ama chini ya karibu na manini. Sasa utapata watu wafanya hivi. Tuone watu wafanya hivi, makosa eh? Sawa. Mtu hapa aweke karibu na masikio, lakini asiweke kwenye masikio hivi. Sawa, usiweke hivi masikioni. Ama jambo la pili, usiseme nia. Nia tumesema mahali pake ni wapi? Usiseme ati swali nini, hiyo haikuthibiti kutoka kwa Mtume eh? Jambo la tatu, usisome Suratul Fatiha kwa moyo moyo. Mtu anyamaza tu hivi hivi, bali wafasome vipi? Atamke, aonekane mdomo wake ufanye nini? Utikisike. Ukisimama tu hivi hivi utakuwa usomi kitu eh? Kala mtu asimama iko hivi, ati yeye akiulizwa asema mimi nasoma kwa moyo. Wafaa utamke, sema hivi, alhamdulillah. Sawa eh? Umeelewana eh? Kwa hivyo mtu akinyamaza tu hivi hivi huyo hasomi Suratul Fatiha. Sawa. Jambo lingine, miguu yako yafaa ukisimama, miguu yako yafaa elekee mbele, usielekeze hivi. Sawa eh? Mtu amesimama elekea hivi, eh? Hiyo dharura yeye mwenyewe mateki. Lakini mtu afaa asimame miguu yake elekea nini? Sawa, tumeelewana eh? Ama baadhi ya makosa mengine utapata ni kwamba usiinue macho kutazama juu eh? Wewe ukiketi, ukisimama waswali, macho yako elekea wapi? Usielekeze juu. Sawa eh? Macho yako asielekee juu. Kisha pia sema usiweke mikono chini ya kitovu. Utapata tumesema watu wa hapa, watu waeka huko. Yaani kama nifunga ile tumbo lake. Unaona? Lakini baina tumesema baina ya kifua na katika makosa ya kurukuu, tumesema nini? Watu wainua ule mgongo hauweki sawa. Sawa eh? Usiname chini ya mgongo ama juu. Mfano, nimeonyesha mfano eh? Mwelekea hivyo. Eka vizuri, unaona eh? Tumesema ukirukuu vizuri hata kitu chochote chaweza kusimama hapa eh? Lakini makosa ni kufanya nini? Makosa ni hivi, angalia. Unaona mtu rukuu hivi. Ama mtu kufanya zaidi chini, chini zaidi, chini tena zaidi. Chini. Unaona? Hii ni makosa eh? Sawa? Katika kuitadili baada ya kurukuu, angalia, baada ya kurukuu, soma rukuu vizuri. Baada ya kurukuu anafanya nini? Anafanya itidal, anainua mkono takbira. Unaona? Lakini sasa mtu wengine anafanya nini? Ambao ni makosa. Hivi hivi.
Sami Allahu liman hamida.
Unaona, sami Allahu liman hamida, makosa eh? Sawa. Mtu afanye vipi? Sami Allahu liman hamida. Sawa eh? Kama utaweka mkono baada ama utaweka chini, sawa. Kisha sasa tuangalie makosa ya kusujudu. Katika kusujudu makosa yake ni gani? Jambo la kwanza, kuweka mikono ardhini. Mfano hivi mtu akisujudu hivi, Naona kama mtu akisujudu asujudu. Umeelewana eh? Mikono yote yako chini, makosa hiyo. Ama jambo lingine, mtu anasujudu vidole vyake, yaani mtu miguu yote ameweka hivi alafu ameketi chini, hiyo pia itakuwa.